Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Muito Obrigado. Kama unajua bwana, tupo katika kipindi cha usajili wa dirisha dogo na timu mbalimbali zikiwa zinaendelea kujiimarisha, lakini kwingineko tuangalie exclusive kabisa hii kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Taarifa ambayo kupitia Bongo5 TV bwana, kutoka katika chanzo chetu cha kuaminika tumeweza kupata listi ile ya wachezaji ambao katika dirisha dogo hili wanaaminika wanaenda kuachwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Bwana, Simba imefanya maamuzi ya kuacha wachezaji katika dirisha hili dogo. Simba imekubaliana kuacha wachezaji 7 ambao kuna watakaoachwa, lakini wengine tunaambiwa kwamba watatolewa kwa mkopo. Miongoni mwa wachezaji hao ambao inasemekana wataachwa moja kwa moja ni pamoja na Jameson Chilunda, Feluz, Abdalla, Bocco, Kapama na Mohamed Musa. Wapo ambao watatolewa moja kwa moja, lakini wapo ambao wengine watatolewa kwa mkopo kwa mujibu wa chanzo chetu Bongo5 ambacho tumezungumza nacho. Lakini pia kuna wachezaji wawili wa kimataifa kwa maana ya Aubin Kramo pamoja na Moses Phiri. Hawa wote bado wakiwa katika mjadala kwamba nani aondoke na nani abaki. Inaambiwa kwamba Aubin Kramo pamoja na Moses Phiri mmoja atampisha Babacar Sarr. Inafahamika kwamba Simba imemuongeza katika dirisha dogo kiungo huyu kutoka Senegal ambaye amepita katika vilabu vikubwa barani Afrika. Na juzi alicheza mchezo wake wa kwanza kwa dakika 20 dhidi ya Jamhuri, na ni mchezaji mzuri ambaye ameonekana katika pasi 20 katika mipira 20 ambayo amegusa pasi 16 akipiga pasi sahihi na akipoteza mipira miwili tu. Hiyo inaonyesha ni namna gani ni mchezaji ambaye kwanza anaonekana hapendi kukaa na mpira lakini anapiga pasi zaidi. Kwa hiyo kwa dakika 20 ambazo amecheza aliweza kuonekana vizuri, lakini tunaambiwa japo Kramo anaweza kuwa mwanga wa hili kwa kuondolewa kwenye mfumo, ila bado akisalia kama mchezaji wa Simba mpaka pale atapokuwa amerejea moja kwa moja baada ya kupona majeraha yake. Au wote kwa pamoja itaongezeka mchezaji mwingine wa kimataifa. Inawezekana pia wote wakaachwa wote kwa pamoja, kwa maana ya Aubin Kramo pamoja na Moses Phiri, wakaongezwa wachezaji wengine hapo wa kimataifa. Inaelezwa pia Simba imempa nafasi John Bocco kusalia kwenye benchi la ufundi la Simba kama atahitaji. Tunajua katika mwanzo wa msimu huu Captain John Raphael Bocco alichaguliwa ama walimpangia kuwa meneja wa timu hiyo, lakini inasemekana mwenyewe alikataa, na kutokana na sababu kubwa ilikuwa ni maslahi ambayo walitaka kumpa kama meneja wa Simba, lakini akaendelea kusalia na kuweza kuisaidia Simba mpaka katika dirisha hili. Lakini inasemekana Simba wanamtoa naye kwa mkopo, lakini kama mwenyewe atalizia basi wamempa nafasi ya kuweza kukaa katika benchi la Simba, Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Bwana, hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Endelea kubaki hapa upate update mbalimbali na exclusive interview kama hizi. Joga Bonito Footballer, muito obrigado. Aga.